Yuzz alikuwa anafanya na Maxwell hapa kazi.
Ai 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 ai. Bro, shida nini? Kwa mnakuja na kamera hapa mnaongea story yao majamaa. Wewe unajua majamaa walinifanyia nini bro? Hao majamaa wanachukua mambo uko fiti.
Unaweza nikatia moto ya
Relax kwanza, hao jamaa amenichosha hapa kwanza. Bro, ai bana, wewe usiongee hiyo story bana.
Hadi alikasirika hadi akajifunika.
Hiyo story bana, nyamaza.
Amolo pole, najua Amolo alimkosea.
Wewe kama hujui kitu unaongea bana bro, mtoke hapa na hii kamera yenu bana.
Amolo
Ni mwizi hapa kati.
Huyu kijana ni kijana wangu aliibiwa simu, kijana wangu wa mkono, walikuwa majamaa watatu, huyu Yuzz na Maxwell bana.
Mpaka umewaandika.
Ndio weka wanted hapa, vijana watafute, wakiwapata mi at least angalia ndio majina zao. Sasa mnaanza kuleta leta hapa story na makamera zenyu hapa.
anajua sasa hizo wana mtu za mashetani wakulu.
Sasa hiyo ma Illuminati wako huko. Sasa hiyo wameingia kwa biashara za Illuminati huko.
Unajua siwezi kula pesa ambayo mtu alikata mama matiti alafu ndo akalipwa kuja nipatie hiyo pesa.
Alikata nani? Mambo vipi? Rada ni gani mazee? Johncena Silver ndani ya Johncena Silver TV. Kawaida yetu ni kama kawaida. Niliwaambia mfanye hiyo kitu kama kawaida, msubscribe. Tuko 50K. In like 300 to kanyage 50K subscribers. Na niko na kijana wenu hapa hivi, kijana mwenye mnampenda mbaya sana. Nimekuja kuchukua loan. Mimi niko na shida bro.
Shida, wewe shida zako hazijawaisha. Uliacha kuhara. Eh?
So sema niko na mama Kawangware.
Mama Kawangware iko aje?
Yuko poa.
Ako fiti?
Anaitwa nani? Kama
Ah, si najua anaitwa Trufena.
ulinipea mama.
Najua Trufena mama umechange siku hizi.
We. Hivyo ndio ulifanya
Hapa najua mlisijui mlikosana. Anajua story zenyu na niliambia vile mlikosana ni mlikuwa mnashare vitu personal.
Hivyo ndio ulifanya ukamwambia Nicholas Kioko ananuka pilau. Si ndio?
Najua sasa pia umama amka kana mama kwa nyumba moja juu mlikuwa na conflict of interest. Najua mara wewe conflict of interest mlikosana vitu ndogo ndogo juu maybe unakuta mama akitaka kwenda kuoga mara si ulikuwa unaishi nao madhe.
Ulikuwa na tulikuwa tunaishi na wewe.
Ukitaka kwenda kwa bafu,
Imeniuma sana. Achana hizo story, imeniuma sana.
akienda kwa bafu anapata umeenda na shower cap, mnang'ang'ania stocking usiku, so mama akaona hakuna vile.
Ukweli unauma, inaniuma. Wewe mazee, continue, subscribe kabisa. Acha tuingie kwa story. Obidan Dela, mambo vipi mtu wangu?
Vipi bana? Niko fresh sana.
Uko good kabisa.
Nasikia fiti bana, umepiga pamba safi naona wa mama ule au umechange sasa uko na mama wake PLC.
Wa mama. Mama wanatututunza vizuri.
Ah, umeikwa vizuri. Ai John C. John uko fiti mbaya sana.
Eti ni mama?
Hebu ni mama.
Umejuaje?
Ah, naangalia bako unapaka powder siku hizi.
Nanuka lotion.
Unanuka lotion, umepaka lotion.
Kama Kioko.
Kioko pia ametoka mbali sana. Hata siku hizi amekuwa light skin kidogo ni. Bedhe YouTube inalipa pia, mama pia wanalipa. Usikaumie sana hii Nairobi.
Mimi huwa napiga mjengo bro, sitegemei mama.
Unapiga mjengo, baby hizi mkono zako hizi. Hebu acha tusikie mkono wa mjengo. Ah, hii ni mkono soft bwana. Acha kula maini.
Sasa nikuulize, nisaidie loan bro.
Punguza maini.
Naona umepewa pesa na Maxwell.
Loan gani bana? Maxwell. Ah, hawa jamaa wa hii setbook. Maxwell
Achana na setbook bro. Hiyo ni setbook wewe ukiona.
hiyo ana act in setbook.
Tuanze na Kibera. Tuingie Kibera.
Kibera aje? Kibera huko.
Tuingie Kibera kwanza.
Oh, ni sawa. Kibera ni long time.
Gusia gusia kidogo juu juu.
Kibera ni long time. Na mrembo ni saa siku hizi tuongei, alinikosea sana.
Mrembo yupi?
Manzi wa Kibera juu nakumbuka siku wa wenyewe watu watawachana tu. Hata mama yako mtawachana naye. Kitu moja nakwambia kwa mapenzi, usikae invest feeling kwa mapenzi. Usikae invest feeling. Najua manzi wa Kibera pia hata babangu alikuwa ameweka profile picture WhatsApp. Babangu pia hata Facebook yake picha alikuwa ameweka ni ya manzi wa Kibera kwa profile bana.
Uliniambia nimekumbuka.
Hizo vitu na zikuwa poa sana but saizi yako saizi tunangoja baby shower. Yako karibu kujifungua. Karibu kujifungua, so tunaongoja baby shower and then kutoka hapo tutafanya DNA tujue mtoto ni wa nani.
Ni wa nani? Na ulisema mtoto ni wako, uko hakika 100%.
Mtoto na mimi nikipiga zile siku ambazo tulikuwa naye, najua tulikuwa naye kama 6 months.
Wapi? Wapi?
Si tukiishi naye kwangu before arudi Kibera huko. Unaona?
Si ulisema alikuja akakatakata vitu kwa nyumba, akapasua TV, akakatakata vitu kwa nyumba.
Manza Kibera najua, Manza Kibera ni mtu yuko na hasira sana, ni mbipolar. Ni mbipolar sana hata najua kwa hiyo alikuja kavunjanga TV akatakata vitu. Alikuwa na mambo mambo mengi mpaka nikajiuliza, kwani hapa alikuwa na date dem ama alikuwa na date Van Damme? Juu pia alikuwa mtu violent sana.
Alikuwa anakupiga vibaya sana.
Alikuwa ananipiga mate vibaya sana.
Si ngumi.
Alikuwa mtu violent hivyo ile hyper nini na nini. Sasa pia mimi nikaona pia uwezekana mtu wa hasira, unaona?
Jana nimeandwa sana na hizi hao mavijana wa Pasta Show.
Na nani hao? Hao vijana wa Pasta Show.
Na kina mwingine anaitwa
Hao ni actors, unafaa uite actors wa Pasta Show.
Wanasemaje hao vijana bana?
Wameniambia sijui umenipea 25K. Yani nifanye sijui nifanye nini.
Wewe ukipatiwa 25,000 ungekuwa Nairobi saa hizi wewe.
Hiyo story kwa YouTube.
Ungekuwa umeenda Dar es Salaam. Si unajua mambo yako wewe. 25,000 ni pesa mingi sana kusema, na kuna pesa ambazo hao vijana walinipatia. Ukiangalia vijana kwanza, ukiangalia hizo sura zao wanakaa watu ambao wako na prayer request. Hawa ni watu ambao wanataka usaidizi.
Unajua kwanza hujamaliza story.
Story gani kaka?
Umenipa 25K. Hebu ajibu kama umenipea.
25,000. 25,000 nilikupatia. Nakumbuka ilikuwa ni mwisho tulikuwa na wewe 2010, but si ya saizi.
Sasa unaona.
Na 25,000 is a lot of money. 25,000 is a lot of money, na ile pesa ambayo maisha inabadilika tu.
Sasa wewe ulipewa 250K na nasikia kuna balance ya 50K.
250.
Umepewa na Maxwell.
Hey.
Na usikatae, sawa?
Maxwell pesa anatoa wapi?
Ako na pesa.
Pesa gani?
Ako na pesa sana huyo kijana.
Acha najua Maxwell anapiga hesabu ya pesa za Tanzania. Najua uko 250,000 ya Tanzania, hapa Kenya ni kama 800. Sasa kuna ile pesa ambayo yule jamaa Maxwell yuko Tanzania.
Sasa kwani yuko TZ? Eh?
Si ameendea jini Tanzania.
Are you sure?
Maxwell anauza majini. Hata juzi alisema nimtafutie jini kwa na mimba. Nikaona huyu jamaa mambo yake. Maxwell tunamjua na tulishamu expose, kasema huyu ndo Maxwell, acha kudanganya watu.
Na amekupea pesa ya TZ.
Pesa gani Maxwell?
Ya TZ.
Alinitumia kwa, alinionyesha kuna 250,000 ya TZ. Najua hapa Kenya ni 800. Hata sasa ukitaka kuoa, ukiona pesa ya dawari ya bibi mmoja ukienda Tanzania unapata mabibi watano. Ina multiply. Unaona? So Maxwell hakuna pesa ambayo alinipatia. Na hiyo kipindi yao wame script, wamepanga yo bidhaa sijui ati rent. Wame script hizo vitu, waka edit wakasema oh, aonyeshe message basi.
Hiyo message waweke kwa nini hapo?
Na namba yangu.
Waonyeshe kwa YouTube.
Juice ama hata si wange reverse basi hata. Waonyeshe message ya M-Pesa confirmed you have received this amount of money. Unaona?
Kama umepewa pesa kubali bro.
Hakuna pesa unapatiwa.
Acha kutupima hapa.
Hata ni pesa kidogo. Sasa hiyo 250,000 hiyo ni bundles zangu za meza. Hizo ni bundles tu.
So 250K ya TZ ni 800K, 800 shillings za no.
Ni 800 shillings za Kenya.
Haujui. Piga hesabu.
Wewe ushaenda Tanzania? Ni ngapi hiyo?
Nilikuwa naishi Kariakoo.
Kariakoo ya Tanzania hapo. Oh, pale karibu penye ule jamaa alikula bibi ya chief.
Sasa
Oh, nimesikia hizo story. Story nimezisikia sana.
Sasa hiyo ni kama 20,000 alikupea.
Hakuna pesa watu walinipatia. 20,000 hakuna pesa ambayo nimereceive kwa huyo jamaa. Na huyo jamaa ni mtu ambaye atatoa pesa wapi? Mtu ambaye anafanya kazi ya kunoa visu.
Na dogi.
Na dogi, na anakata dogi mkia. Oje ndo ukate dogi, utakata dogi ngapi mkia ndo ufikisha hata 10,000?
Mwambie hizo mikia anapeleka wapi?
Mkia si anakula.
Mtura.
Na anapikia nazo watu mtura.
Na nilisikia alikuwa anauza mtura.
Wanauza mtura, hata naweza kupeleka mahali ambapo anauza mtura.
Wewe ndio ulikuwa unasema hiyo. Wapi?
Huyo jamaa alikuwa anauza mtura pale. Nitakupeleka pale alikuwa anafanya kazi ya kuuza mtura.
Unaweza enda?
Ndawa kupeleka hapo na huyo jamaa mwenyewe atawaambia story za majamaa. Wayuzi.
Director. Nani? Yuzz.
Yuzi walikuwa hapo.
Walikuwa wanauza mtura pamoja.
Walikuwa wanauza.
Ka director, unajua mimi nataka tufanye kitu real. Tuende kwa mtura.
Ndaonyesha kwa mtu wa mtura na mtu wa mtura pia atawapatia testimony yao jamaa. Yuzi huyo Mokorino.
Tuende kwa mtura.
Unaona? Mnataka kwenda saizi. Mnataka kwenda kuona ama ni nje inakupeleka. Je, pia wewe unapenda mtura sana.
Nataka tu confirm hii story unasema ni ya ukweli ama ni kutupanga, tunatupanga hapa.
Hapana, kwa tunawapanga.
Hiyo pesa ulipewa.
Hakuna pesa ilitumwa.
Mbona Kenya kinaniuma pia mimi Kenya kinaniuma. Nasikia
Mimi hata wangenitumia ningewarudishia. Juu ni pesa ambao unajua siwezi kula pesa ambayo mtu alikata mama matiti alafu ndo akalipwa kuja nipatie hiyo pesa.
nasikia Alikata nani?
Sijajua huyu mtu wanafanya kwa nini saizi anafanya City Mortuary. Maxwell. Ako City Mortuary saizi. Na unasikia City Mortuary unapatanga mtu wako alikufa ana viungo zote za mwili. Si anadanganya watu wa tiatieni na simu gani pale. Maxwell ako City Mortuary.
Na huyo Yuzz unasema yuko wapi sasa hii?
Yuzi saizi iko sehemu za, nilisikia mara mwisho alionekana Mwihoko. Kwa pale Mwihoko anafanya hii kazi ya nini? Anauza hizi simu matumbo.
Si?
Simu matumbo.
Hizo ni simu gani?
Hizi mamulika mwizi. Na anaziuza hapo Mwihoko hapo.
Za kuiba ma?
Ya Yuzi ni mwizi mkubwa. Yuzi hata nakumbuka juzi Huo mrasta so hata wajuanga warasta pia na uwizi mnakuanga mna washukiwa sana.
Ndio mrasta hii mrasta.
Slippers ikipotea kwa plot, uliona mrasta alitoka na zingine za blue. Unaona, Yuzz ni mtu ambaye hata siku hizi amechange. Yuzz hata alikuwa anakumwagia giza mchana na kuibia. Hauoni. So ndo apeleka kule mtu wa mtura pale. Alafu akuja aone hiyo mambo.
Na tukifika mtu wa mtura aseme hawajui.
Haizidanganya juu bado mtu wa mtura na wadai.
Itabidi tuende before tuendelee kuongea hii story. Unajua inaweza kuwa unadanganya.
Wewe ni nje na kupeleka lakini ni sawa. Twende nionyeshe kwa mtu wa mtura.
Cheki, acha tuende. Tunaenda kwa mtura. Tuko serious?
Eh?
Tuko serious?
Sasa mnaenda mkirekodi kitu.
Eh?
Mnaenda mkirekodi watu.
Sijui.
Si mnaweza kufika pale mbele alafu muone.
Unataka aje?
Ndio apeleka kwa mtu wa mtura.
Toa kamera hapo tunaenda. Atuonyeshe mtu wa mtura. Eh?
Anaweza pata amefungua saa hizi.
So uko anafunga.
Huwa anafunga ana.
Cheki.
Najua pia hizo mkia za dogia zingi mchana watu wakiona sana zingi.
Sasa sisi tunaenda kwa mtura, rudisha chini. Tunaenda kuona huyu mtu wa mtura, maybe anatupanga. Ana tufiki.
Tushafika ni pale tu.
Eh?
Si mbali ni hapo.
Kama jamaa
Twende ujisikilie story ya mwenyewe, usiseme oh ati nimepanga nimefanya nini. Kama wewe mwenyewe tu ujisikilie hiyo story. Kuja hapo ujisikilie hiyo story.
Sawa tu. Ah, ni hapa. Hapa ndio Yuzz alikuwa anauza mtura na Maxwell.
Hapa ndo kazi walikuwa wanafanya hii kazi ya kuuza mtura na Maxwell, na ndio hapa hivi.
Oh. Ni aje?
Hey bro, mambo
Niaje bro?
Mambo poa.
fiti. Niko poa.
Mambo vipi?
Ah, niko poa kabisa.
Niaje?
Uko fiti?
Good.
Karibu bwana bro, naona hapa matamtam ndio hizi sasa.
Oh, niko fiti mimi sina mambo. Nimeleta hawa majamaa wangu hapa hivi nimewambia Yuzz alikuwa anafanya na Maxwell hapa kazi.
Ay. Bro, shida nini? Kwani mnakuja na kamera hapa mnaongea story yao majamaa? Wewe unajua majamaa walinifanyia nini bro?
Relax.
Hii ni kazi yangu, hii ni biashara yangu. So mnaanza kuleta hii ni kitu personal eh?
Relax. Relax bro, hatuna ubaya, hatuna ubaya.
Bro, hao jamaa unajua kwanza tutaongea kama hii ni moto bro, eh? Unasikia bro?
Pole pole, relax, relax. Acha pressure.
Bro, hao majamaa walinifanyia nini? Unajua walinifanyia nini?
Najua alikukosea.
Hao majamaa niliwaajiri hapa bro. Nikaweka hapa. Nikaweka kwa hii kazi yangu hii bro. Nikawachukulia nyumba, niliwatoa ghetto bro. Unajua niliwafanyia nini? Bro, ama jamaa niliweka hapa, nilikuwa nawapea do, waende wanunulie makaa. Unajua kwa wananunua makaa less. Mimi nimetoka hapa nimeenda biashara yangu ya kuhustle, wanakuja kuleta makaa less. Na hii mtura bro, hii ni kazi yangu. Na hii ni biashara yangu, hii ni biashara yangu kidogo bro. Ama jamaa wanachukua, mambo uko fiti.
Unaweza nikatia mtura ya 50.
Relax kwanza, hao jamaa amenichosha hapa kwanza. Bro, ngoja kwanza nakukatia.
Pole pole.
Hao jamaa, imagine niliwachukulia plot hapa, nikawachukulia room kwa hii nyumba hii, nikawachukulia room na niliwatoa ghetto. Sijui ama jamaa kwa Illuminati ama wako wapi.
Kwa nyumba iko hapa.
Hey, njoo hii nyumba bro. Nikawachukulia hapa room. Wewe unajua nilifanyia nini? So sasa hii umekuja hapa mnakuja na story nyingine.
Walifanya vibaya.
Mtura manze ama jamaa wanaenda City Mortuary. Wananichukulia mtura bana, wanachukua vitu za ndani wanakuja kuniwekea hapa.
Si nikatie mtura yangu mimi niende.
Kasoma sasa ametoroka. Relax madam, mtura nakatia saa hii. Ama jamaa walikuwa wanakuja hapa, kuna mtura ziko hapa. Watu makasoma wangu wametoroka hapa wanaenda kwa hapo mtura hapa. Majamaa wanakuja hapa, eh?
Walifanya vibaya.
Wewe unajua nini?
Walifanya vibaya, walifanya vibaya.
Mimi ndio walikuwa wananichosha sana bana.
Hata nakumbuka kuna siku
Eh? Sitaki hiyo story bwana, hata usiniambie maneno bwana. Wewe relax bwana.
hata nimekumbuka hapa nilikuja nikanunua nikapata wamepika mtura iko na waru ndani.
Bro, nakwambia sasa ndio story.
Hivyo waliharibu kazi.
Hiyo ni story bwana. Ama jamaa wengine hata sasa nikiwapata wako wanted bwana.
Na niliwaambia huyu jamaa Maxwell anafanya kwa City Mortuary.
Huh?
Kuna siku hata hapa amepika, ameanza kupika mikono za watu.
Imagine bwana. Customer wangu wanakuja hapa bwana, wanaanza kulia. Makastoma wametoroka siku hizo wameenda huku. Wanakuja wanalia hapa, tumbo inauma.
Kuna siku hata nimekula mtura hapa nikapata iko na kidole ya mtu ndani.
Bro, imagine bwana, hiyo ni kitu gani bwana? Customer analilia karibu juzi nifungwe bwana.
Aki bosi unikatie mtura niende.
Eh?
Unakatiwa madam. So niliwaambia
Madam relax kwanza na kukatia mtura. Mtura ndio nakatia, acha nimalizane na kachumbari hapa bro. Lakini hiyo story bwana, hata mimi naweza kushika matai saa hii.
pole, mimi sina ubaya, relax.
Naweza kushika matai bro, hii makamera zenyu muende mpigie kwa uwanja.
Komanda kwa ubaya. Relax,
Hatuna ubaya bro.
Eh?
hatuna ubaya bro.
Sasa shida ni nini?
Bedata na huyu jamaa.
Unajua hawa majamaa, hata mimi nimeweka wanted hawa majamaa. Hawa jamaa nikiwapata natoa 500 kwa kila mtu, nimejinyima sana. Hii kazi yangu ni biashara kidogo.
Ona
Ona huyu jamaa ni bubu saa hii, angalia vile anakaa. Huyu jamaa ni bubu, haongei. Jamaa saa hii hapa ameibiwa simu.
mambo.
Wewe unajua ameibiwa simu ya pesa ngapi?
Mambo.
Eh? Saa hii hawezi call watu wako. Ona watoto wanaumia hapa. Shida ni nini bwana?
Pole.
Na huyu jamaa ni jamaa yangu ya mkono wa kwanza. Ni maajiri wawili.
Najua Amolo. Amolo namjua Amolo alimuibia simu hadi alikasirika hadi akajifunga.
Ai bwana, wewe usiongee hiyo story bwana. Hiyo story bwana, nyamaza.
Amolo pole, najua Amolo alimkosea.
Wewe kama hujui kitu unaongea bwana bro, mtoke hapa na hii kamera yenu bwana.
Amolo.
Eh?
So
Relax, hatuna ubaya.
Ai hapana.
huyu ni mwizi ama ndiye nani mwizi hapa kati?
Huyu kijana ni kijana wangu aliibiwa simu, kijana wangu wa mkono, walikuwa majamaa watatu, huyu Yuzz na Maxwell bwana.
Huyu aliibiwa simu.
Utakuwa umewaandika.
Ndio weka 100 hapa vijana watafute, wakiwapata mi at least angalia ndio majina zao. Sasa mnaanza kuleta leta hapa story na makamera zenyu hapa. Hii kijana aongei sasa, aongei.
Relax bro, unajua?
Aongei na familia yao kwa sababu hana simu. Mimi nataka nimtafutie kadude. Bro, hata usilete story hapa. Na kukatia madam, relax kidogo, relax tu kidogo hapa.
Madam, relax.
Sasa story bwana bro, hiyo ni story inaniuma kabisa na mimi nimeweka wanted
Pole pole pole. Sasa
Malizia,
kabisa.
unajua mimi niliambia watu, niliambia Maxwell na Yuzz wako Illuminati.
malizia. Malizia customer kwanza ndio
Na hii ndio mahali ambapo Maxwell na Yuzz walikuwa wanauza mtura.
Hey, hey, hey bro.
Walikuwa wanauzia mtura hapa.
Hii.
Walikuwa wanauzia mtura hapa Maxwell na Yuzz.
Hii, chumvi, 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 hii.
aongei.
Unaona? Leo ni bubu.
Haongei kijana sasa, haongei ni bubu.
Walimwibia simu jamaa.
Haongei kijana aka hapa tu ni kijana tunapambana naye bro, karibu. Lakini bwana nimejaa mbaya sana.
Pole pole bana.
Hawa vijana bwana nikiwapata nimeweka wanted bwana.
Unajua sasa hizo wana mtu za mashetani wako Illuminati.
Sasa hiyo ma Illuminati wako huko. Sasa hiyo wameingia kwa biashara za Illuminati huko.
Maxwell niwaambia.
Wanajifanya wako na dola, lakini nikiwapata nawapea mtu 500 awatafutie vijana.
Hawa jamaa mimi nawajua. Najua Yuzz.
Madam, relax tu kidogo kidogo.
Yuzz namjua. Oya bro, Yuzz namjua.
Vijana bwana. Unamjua Yuzz? Na mimi by then nimeweka 500, wewe nitafutie mrasta hivi mwenye anakaa mabangi mabangi mingi hivi.
Yule kijana mrasta hivi. Akai mabangi bro.
Yuzz alifukuza customer.
Akaange mabangi.
Yuzi.
Yuzz ni kijana mpoa.
Hakuna bwana.
Si kijana mpoa. Yuzz alikuja hapa brush meno.
Ah.
Yuzi
Vijana
Kama ni mwizi basi mimi sijajua kama ni mwizi.
meno yake imekuwa brown. Yuzz hata kuna siku amenunua maziwa hapa akatema chai juu ya meno. Lakini sasa tunawaambia Yuzz na Yuzz alikuwa hapa na
bwana nyamaza bwana.
Eh?
Maxwell.
Hiyo story inaniuma sana bwana. Hao vijana mtu akiwapata mimi nitamlipa walai.
Walikuwa wanafanya
500 nimejinyima. Ningetoa 250 lakini nimetoa 500.
bidhaa karibu kuharibia biashara hao. Hata hapo
Hii ni biashara yangu bwana, imagine bwana.
Unawadai ngapi?
Nadai na mtu mwenye hata nini na 500 mimi nampea cash.
500 shillings.
500 shillings nampea cash bro.
Mwenye atafanya?
Mwenye atapata hao vijana hao uendazimu hao. 500 nampa.
Yuzz na Maxwell.
Yuzz na Maxwell, jina ni Yuzz na Maxwell.
Wanted.
Wanted, wanted bro, wanted. Ona nimekaa hapa kwa sababu siongei. Vijana wangu waongei saa hii hapa. Saa hii wazazi wake wanalalamikia mimi juu kijana ameibiwa simu.
Niko na picha ya nani Yuzz peke yake, Maxwell mimi simjui.
Bwana nitafutie, nataka hiyo picha direct nitumie kwa simu yangu.
Yuzz ndio hawa YouTube.
Nakupea namba sasa unitumie hapa.
Siku hizi wako wanafanya na YouTube.
Wanafanya na YouTube na watafuta sana.
Yuzz ndio huyu.
Yuzz ndio huyo.
pole pole bwana, pole bwana.
Ndio huyu. Yuzz
Mate moja pole, watu walikukosea sana.
Bro, hata usiongee.
ndio huyu.
Ndio huyu kijana bwana. Ona vile amefunga vitu kwa kichwa.
Hizi ni bangi.
Ndio huyo namwambia namtafuta, namwambia si ati ameficha hiyo rasta, hajaficha.
Akiwa hapa alikuwa Mokorino ama ameweka hiyo turban kuficha identity.
Bwana ndio nashangaa. Huyu kijana nawatafuta mbaya sana.
Yuzz tafadhali, Yuzz tafadhali, kuja kuja kama.
Hii ni biashara yangu. Aongei bwana, huyu jamaa aongei sahi.
Yuzz tafadhali, rudisheni jamaa simu yake.
Kijana ameibiwa simu. Alafu na biashara yangu ameniwestia pesa kabisa.
Munaibia hadi bubu. Hamna hata huruma na bubu. Sana mtu anaongea mtamfanyia nini?
Mambo vipi bro?
Aongee ni bubu.
Aongei kijana ni bubu, angalie vile anakaa, hali imedhoofika bro.
Unaitwa nani?
Huyu anaitwa nini? Ulimi moja.
Aongei.
Ulimi moja, Protas.
Bro, ha. Yeah.
Huyu aongei. So nilikuwa nimwambia hawa jamaa walikuwa wanafanya kazi ya kupika mtura.
Haongei, ni sign ndo natumia hapa.
Walikuwa maandiko hapa mara ya kwanza na hawa jamaa waliibia huyu jamaa sana.
Ni wezi so.
Ni wezi. Najua kitambo walikuwa wezi wa kimabavu.
Na niliona kwa nani kwa Kioko ulisema you Maxwell unamjua.
Maxwell namjua, Maxwell namjua. Maxwell anafanya City Mortuary. Na alikuwa anakuja kuzia hapa watu anapika mtura na matumbo za maiti.
Hata City Mortuary matumbo bwana, mpaka customers siku hizi wametorokea hapo. Mimi sipati kitu nafanya loss bwana.
Ni mbaya.
We bro, pole bana. Hii
Inauma sana bwana. Mimi nimetoa 500 mwenye atawapata.
Pole bro. So ongea na kina Maxwell na ongea na Yuzz na Maxwell.
pole pole pole.
Yuzz na Maxwell nawaambia hivi. Hii ni biashara yangu mlichezea. Makaa yangu hapa nawatuma makaa, mnaleta makaa Shell B. Unajua makaa kuna gorogoro na Shell B, mnaleta Shell B.
Wanaleta chenga.
Of which huyu kijana hata kama ongei hiyo simu lazima mtoe. So nyi jueni hivi mkono wenyu bwana serikali ni mrefu, lazima niwashike.
Na waambie pesa unawadai ngapi?
Pesa yenye nawadai, niwadai pesa yenye hata siwezi sema pesa ndawadai, lakini hiyo pesa inauma sana bwana, inauma sana.
Sema
Wewe kitu yenye iko pesa nawadai ni 1000.
1000.
1000 pesa yangu yenye mmeniwestia ni pesa mingi sana, na hii ni ghetto, mimi na hustle hapa.
Unajua mtura 1000 ni pesa mingi sana.
So Yuzz na Maxwell mnadaiwa 1000 shillings yenye muliiba mtura.
Hiyo pesa wanadanganya wamenitumia hapa watu warudishie huyu jamaa na hiyo mtu simu yake.
Na wewe wanasema amekutumia pesa
Ati 200 pesa gani?
200K.
Hawa watu ni wazimu. Tafadhali Watu ile tu wanatumia waache kutumia.
Walikulipa 250K ndio?
Tafadhali yuzi, acheni kukula matumbo na maziwa mala. Hiyo si chakula yenu hiyo. Nilimwambia hapa ndo jamaa walikuwa mwandiko wa kazi na nyinyi wenyewe mmejionea nafasi ya uza uza tu.
Hebu tusonge hivi, tumwachie apige kazi.
Ya karibu.
Kwa sawa, kwa sawa.
Piga kazi bro. Shukrani.
Sawa sawa, wazi.
Sawa. Oh,
Haya, lakini nimejam sana bwana bro.
Wazi.
sawa.
Pole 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 bana.
Sawa sawa, asante.
Pole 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 bana.
Twende hivi, twende hivi. Sasa kumbe story ni ngumu.
Ni ngumu saa hizi bana.
Ni mbaya sana.
Hiyo story ni mbaya na vile mmekaa hapa hivi. Nimeonyesha mahali ambapo vijana waliibia huyu jamaa. Hapo ndo mahali ya kwanza hapo ndo mahali ya kwanza watu waliuza mtura hapo.
Hebu tusonge hivi.
Walikuwa wanafanya kazi ya kuuza mtura. Huyu jamaa amewasaidia sana. Unajua akiwajua wa jamaa walikuwa wezi. Shida pia hapa kwa hiyo mtura.
Nani? Hao wenye wanauza mtura.
Hapana. Wao Yuzz na Maxwell walikuwa ni wezi wakubwa sana. Walikuwa wezi wa kimabavu. Ana wale wezi walikuwa wanaibia watu hadi memory card za simu. Walikuwa ni wezi wabaya sana. Sasa wameona hapo hivyo ndo mahali kazi huyu jamaa alikuwa. Huyu jamaa ameandika kazi, amewasaidia sana.
Na huyu mwingine aongei.
Yule ni bubu, no, ni bedhe ni vibaya sana kuibia bubu.
Unajua ni mimi nilikuwa nataka kumuongelesha kama atasahau kuongea.
Aje usi mkisi, najua mkisi bubu ndo anaongea.
Nilimwambia mambo. Oh. Nilikuwa namwongelesha, "Wewe bro, unaitwa nani?" Namshtua ndiye atake kuongea.
Amekasirika, amekasirika bana, hawezi ongea.
Sasa anajua kenye tumeongea.
Anaelewa akisikia nini, unajua anasikia.
Na mbona naona hiyo hapo juu kumeandikwa Maxwell na you and use wanted.
Lakini kuongea wanted. Hapa ni pabaya, hapa hawezi rudi. Hapa waliharibu vibaya sana. Alafu unajua shida pia ya Maxwell, hizo vitu zao, zile dogi ambazo alikuwa anazikata mkia, hizo mkia ndo alikuwa anakuja kupikia watu mtura.
Hapa tuko sawa?
Umesikia watu wametoroka, customers. Unakuta unakula mkia imetengenezwa, unakula mtura imetengenezwa na mkia ya dogi. Usiku unapata mwanaume anabweka bweka kwa nyumba, unashangaa kubweka bweka inatoka wapi? Ni sawa hawa watu waache upuzi, na tunajua hivi tu wanapiga hizo setbook ni vipindi, waache kudanganya watu. Hizo ni scripts. Yeah.
Mimi sijui, mimi najuanga vitu ni real bro.
Hapa kuna real.
Unajua wamenitishia na Maxwell atanimaliza.
Watu watakumaliza. Kwa sasa watamalizaje mkisi? Hawezi kumaliza bwana, afu ogope Mungu bana wewe.
Mungu muhimu.
Unaogopa hii mambo hatujui Illuminati mashetani, kwani tumeona mashetani wangapi? Na kama ni mashetani si basi wa nini? Waende huko mahali watenge wa nini, wa nini, watume kuku ikuwe pesa. Usiogope vitu kama hizo, ni upuzi.
Wape message hiyo pesa ulitumiwa 250K, unadai 50K.
Vijana nawaambia tafadhali tupunguze bangi, bangi si vizuri. Hiyo bangi mnavuta vuta huko hivyo, hiyo bangi wasaidii sana. Vitu ambazo mnaamka mnapayuka hapa. Kuambia watu kweli mnafanya vitu za script, hakuna ubaya ilikuwa hapo. Na mimi nawajua hawa watu. Unaona? Mimi naye nawajua hawa watu. So hakuna kitu ilikuwa inafanyika hapo. Hizo zote ni scripted. Na Wakenya ni waja. Ili mwambie watu vitu mnafanya saa hizi, hii nao tuna act movie, watu wajue ni reality show, lakini mambo ya kudanganya, sijui mara sijui Shiba ni wazimu.
Yeah.
Oh, mara sijui Steve loyalty test, oh, mara sijui Stano.
Si nilisikia movie inaanza kuwekwa nini? Hiyo nini hizo follow up hizo ni vitu reels zinaanza kuwekwa TV, Citizen TV.
Hata Family TV haiwezi chukua hiyo content. Hii hata Kisii TV haiwezi chukua content kama hiyo.
Na unamjua Trend 254.
254 namjua huyu jamaa.
Huyo kijana sasa alikwambia vitu zenye unaongea sijui unaongea hujui kitu unaongea.
Na kitu naambia huyu kijana kwanza namwambia kwanza mfanye class 8.
Hizo picha za nani?
Amalize kwanza primary education, kutoka hapo anaweza ongea na watu.
So hakumaliza huyo Trend 254 hakumaliza.
Aliachia shule class 2.
Na huyu City 254 nasikia alikuwa anatembea na nguo usiku saa 6, skirt, dress.
City najua ameingia City ni rafiki ya Kinuthia sana.
Kinuthia huyu wa nani? Huyu gay.
Ni rafiki, ni marafiki sana. So I think hiyo wakati kutembea na Kinuthia sana, kuna vile pia ameaffectiwa sana, ameanza kuwa na umama sana.
So City 254 umesikia umeanza kuwa umama.
Acha kutembea na Kinuthia. Na huu June Magambo ndo ni marafiki zake sana. Naona wamefuatana.
Ni marafiki wa Judy Magambo.
Ni marafiki sana. Na mara mingi unapatanga wanatembea na Vaseline. So nashangaa Vaseline ni ya nini wanatembea nayo?
Kwa mfuko.
Oh, kwa mfuko.
Ni ya kazi gani ya kujipaka?
I think wanajipaka.
Uso kama mikono hivi kama imeparara.
Najua kwanza City alikuwa na, kuna siku amepost picha. Alikuwa anapiga bila, alipost picha pale Instagram bila nguo, alikuwa na matako imeparara sana. Sasa I think hiyo pia mafuta. Mafuta ndio mambo wanazitumia vitu ambazo singependa kuongelelea hapa leo.
So wamepata ujumbe, City akona ujumbe.
Ujumbe umepata, wakitaka more information make sure una subscribe hapa.
Dunia.
Ni TV ambayo inasema ukweli.
Na nani Stano unampea nini?
Stano pia anafaa fanye deworming. Hizo minyo zake zimeanza kuzaa kwa tumbo na si vizuri.
Ako na minyoo.
Ako na minyoo, ako na minyoo si ni nini, una tu ako na mimba.
Umejuaje ako na minyoo? Oh, hiyo ni minyoo.
Hiyo ni minyoo, minyoo zinataka kuzaa.
Oh.
Anafaa apunguze maneno na apunguze kukula subscribers. Unajua anakula subscribers sana. Hizo ndio vitu ambazo zinatuma tumbo inafura.
So na nikimaliza maliza saizi. Unajua sija feel poa. Afadhali venye ulitumia pesa na mimi ungenipea kidogo basi.
Pesa gani? Wewe kama uko na shida uniambie. Unataka pesa, but jamaa kutuma pesa.
Wangetuma pesa ungecheza chini, ungekubali.
Pesa tunakula tu. Hatuwezi kata, hatuwezi kata.
So pesa yenye ulituma ni ya TZ.
Hiyo pesa alituma ni ya Tanzania na huko Tanzania ni 800.
So mimi nadhani nimemaliza.
Ambia watu wa follow pale hivyo. Najua sasa wametuma, hata alikuwa kwa muda wa kutafuta bibi.
Alafu natafuta bibi.
Na tunatafuta 42 ladies from the all tribes of Kenya.
Tayari nishapata watatu.
Uko na Mkamba, Mkisii na Mkosti.
Niko na Mkosti, Mkikuyu na Mkamba bado.
Aha. Mkamba bado.
Kuna mwingine sijajua bado yeye. Sijui ni Mluya.
Wakuja watafute. Ni Mluya, wako sawa, tunataka at least tufanye nitafute bibi. Atakupatia kila tribe chance ya kuwa na bibi. So make sure una subscribe hapa hivi, make sure una follow back. Tutawapatia more story. Follow me pale Instagram Obidandela. Subscribe pale on my YouTube channel at Obidandela. TikTok pia tuko hapo TikTok, follow pale watu wa Facebook bado tuko hapo. Na very soon tunafanya kitu kubwa, si ndio? Ni tusikatishwe na hizi vitu za kishetani.
Au sio?
Tunakemea hizi roho za kishetani kwa jina la pepo mbaya.
Pepo mbaya.
Pepo ile pepo ya kudanganya watu. Watu tunakemea kabisa.
Lakini si kudanganya, niko sure hizo vitu zinakuanga vitu real mbaya sana.
Hizo vitu hawa vijana wanafanya.
Watakumaliza. Mimi jana nimejionea, wamenitishia wengi.
Hawezi nimaliza. Siku kwanza wamalize gonoria ambayo inawasumbua. Wakishamaliza kutibu gonoria ndio wanaweza maliza watu.
Sasa tumemaliza bro, pamoja.
Wazi wewe. Tutaongea bwana.
Yo maze, kama umesubscribe make sure, kama huja subscribe make sure umesubscribe. Na kama umefanya hivyo Mungu akubariki.